Mundege na munenge muni cut off. Hata si nyinyi mlini cut off, mimi mwenyewe ndio niliwa block. Niliblock na nika block huyo mama because there are question 1 2 3 ukaona huyu ameenda sana, huyu ataambia hao watoto ABCD, huyu ameshanuka sana. So what did you do? Mlifanya watoto wakipa distance na mimi sasa nikaja nikijaribu hivi, hakuna pahali nafikia watoto. Nikakuja home February, mukawaficha kabisa. Kwanja ndaigua mutumia ũrĩa wĩ America akiuga, "Oh, make sure ciana icio matinonana na Shiro, oh, make sure nĩ wamahitha biũ loudspeaker-inĩ kwa manager." Let me tell you guys, ndiramwĩra ũguo atĩ mũke mũmene ũ kana ũ. In fact, ona mũthuri ũyũ nĩ arerwo na akerwo nginya nĩ igoti, ciana icio na ciatwarĩrwo baba ti kuga ciana ici itiriũkaga gũkũgeithia kana itingĩkũgeithia, nĩ irĩkũgeithagia, no reke ciana icio itwara environment itarathũkio. Ndoririe mũtumia ũcio nginya wa Amerika hĩndĩ tondũ twakĩaragia ngamũria atĩrĩrĩ, tondũ niĩ na gĩtũmi kĩnene kĩa mamene mani cut off nginya gwĩ ciana, nĩ kũmera ciana ici nĩ irabatara cũcũ wao, nĩ irabatara matata mao. Hao tũngĩhota atĩa kũrera ciana ciene tũtirĩ thakame na cina family ĩrĩa ĩrĩ yao, ciana ici ingĩkora.
Na wacheni waambie now this time round ni kama Tash tena hata hapa atoboi tena sasa. 'Cause guys, you know what? Kanyari amerudi na amerudi na furaha sana. Isile time alirudi pale akiwa amekasirika, akitoa maneno yani fire fire. Sasa amerudi na furaha na anasema yeye ako sahi, ako at peace. Ako at peace kwa nini? Amerudishiwa watoto. Chill, chill, chill 'cause mnajua pia process ya kupata wale watoto pia huwezi enda tu uchukue hivi hivi. Yeah, so amesema hivi. Kitu ya kwanza amesema like right now tulikuwa tunaona na Sky akiwa kwa mtandao sana sana, sahii hayuko, sahii asharudi shule, sahii anaendelea na masomo. And pia kuna kitu pia imenifurahisha, sijui kama imenifurahisha ama imekufurahisha pia wewe, 'cause wale wanasemanga, "Oh, Kanyari anapenda sana, anakubalingi mtoto wake amtumie vibaya, akitisha hii anampea, akitisha hii anampea, mbona asikatae?" Sasa ameanza like anajua vitu zenye anafanya, 'cause kulikuwa na hii trip ya Dubai. Hii trip ya Dubai Sky hajaienda. Hajaenda kwa nini? Kanyari hajalipa. Hajalipa ni juu hizi vitu zinaendelea kwa mtandao. The girl alikuwa anataka kwenda, but akamwambia before hata uende hizo matrip lazima kwanza kila kitu to settle, tukuwa at peace. Si ati unaenda trip na kwa mtandao umewacha like kumevurugana, kila kitu iko huku, ingine iko huku, iko huku, huku, huku. So hakuenda hiyo trip. So mnaona hapo ako right. Like na pia kuna wale watu walikuwa na muadvise ati Kanyari, wewe wacha kukua strict kwa watoto wako. Ni mzazi mgani atakosa kukua strict kwa watoto wake? Of course kuna ile strict, si ile kabisa, yani unakaza unakaza unakaza, hapana. Unakuwa tu strict kidogo. Like unaona sasa hiyo age ukiwachilia utai tena mwambia kitu akusikize. Like ukichwa ngumu ikimuingia, weka mzazi, hakuna kitu utawahi mwambia, na ni lazima lazima lazima. Yeah, lazima uanze kumtrain akiwa pale, lazima uanze kumfunza adabu akiwa pale chini, 'cause the moment atakuwa mkubwa hakuna kitu utamwambia. Mbona ukumwambia kwa mdogo akuwa anajua like my dad ama my mom ako hivi na hivi na apendi hivi na hivi. So wenye mnajaribu kwa muadvise ati oh, usikuwe wewe ngoja uzae wako alafu uachilie, usikuwe strict kwao, uone vile watakupeleka. So Kanyari kama mzazi yeye amesema lazima strictness ni lazima, yeye ni mzazi, haizi uachilia mtu tu apotelee akiona. And hapo tunaeka pia tick ingine. Pia akarudi akasema koti, you remember last Sunday akisema like Sunday akisema that ameenda kotini like three times na akienda kotini hizo kesi zote zina bounce, zina backfire. Ni kama Kutash ako na mtu wa huko juu, so kesi ikienda kule inaisha hivyo hivyo, hakuna justice anapata, hakuna anything anasikia kutoka huko, inaisha hivyo. So amesema that for the first time now koti imekubali kumsikiza. So ndio mjue sasa hii kesi kumbe ilikuwa kitu serious. Ukiona watu kina Geoffrey Mosiria, kina Mike Sonko wameingililia, this was a very serious case and us as online fans tumefurahia sana, na pia Kanyari by the way ameshukuru sana watu online wenye walipiga kelele, kina Akothee walikuwa bado pale, like ile wakati uko kwa shida ndio utajua marafiki zako ni kina nani.
Because they will come and fight for you, they will come and defend you. So Akothee, kina Sonko, kina Geoffrey Mosiria walijitokeza na wakaongea, labda hii kuongea ongea yao ndio ikafanya pia hii kesi ikakubalishwa kusikizwa, and amesema that wataenda for the second hearing na itakuwa next week, and we are waiting tusikie kitu kitasemekana, tuone kama Kanyari watoto watakuwa yani kama atapata watoto wake. And sisi maombi yetu ni watoto wakae tu na baba yao jamani, cause bwana, hii mambo ya stepdad mwenye hawezi provide ya watoto, mwenye hawezi walipia trip, cause kama Kanyari basi alikataa kumlipia ule mtoto trip na huyu jamaa alikuwa kwa ile nyumba, mbona hakujitolea mwambie, "You know what, Sky," vile anamuitanga vizuri, "You know what, Sky, let me pay for you"? Mbona hakulipa? Mbona hakulipa? Hata yeye si alikaa? That means huyu mwanaume yeye yuko pale ati ni juu anapenda wale watoto. Ako pale tu, kuna kitu tu anataka kutoka kwao. Na ile siku ati kitatosha ataenda. Atatoka tu ataenda. Hata wao wenyewe hawatajua ile siku ataenda. Eh? So, huku maneno ni mingi. So finally Kanyari anaweza afford kusmile. Yani he can afford to smile for the first time. Hey, last Sunday alikuwa amewaka vibaya sana. Yo, alikuwa amewaka. Na hiyo ni poa pia. At least watoto watoka kwa social media, waende wasome. Msichana aache kusema ati oh college. Msichana mpaka ako na akili ya kusema ati 25 ndo anataka kuwa ameanza kupata watoto. What is that? Mtoto ashajiplania akiwa 13 years. What is that? Hey, jamani. Huyu mtoto ile njia alikuwa anaelekea, mi hata nimefurahi sana kusikia at least kumeanza kukuwa na kalight kidogo. Yeah, at least kuna dalili tu. Unaona? Kuna dalili tu. Yeah. Ndio maana nimeanza na kuambia that Tash this time round hakuna kutoboa na toboa. Ni either sasa apande ndege arudi US ama aanze sasa kuprovide watoto. Unajua je, niwaambie kitu. Huyu mwanaume angekuwa na provide ya watoto, angekuwa analipa rent, ni sawa, si alikubali wako parent. Mbona kwani kuna co-parent inafanyangwa na mtu mmoja? Azi. Kama anataka wako parent, hata yeye lazima pia atoe kitu. Lazima support watoto. Hata yeye si amekubali anataka wakae kwa maisha yake, hata yeye atoe kitu. Kama ni matrip alipe, kama ni school fees anaweza lipa kidogo, kama ni rent anaweza lipa. Si ati mwanaume nyumba ishajengwa, alikatalia kwa ile nyumba, hiyo nyumba hiyo hiyo, si walikatalia kwa ile nyumba? Hakutaka kuhama pale aende kwa ile nyumba Kanyari alinunua, anakatalia pale na si ati analipa. Ndio mjue he is unfit kukaa na wale watoto. Mko hapa mnasikiza tu ati mtu akikuja kuambia mtoto, "Hey, maliza alafu kuja tu watch family movie." Hata family movie yenyewe watu hawajui ni gani. Family movie. Huko ndio mtoto anajifunzia hizi vitu zenye unasikia ana advise watu kuhusu mapenzi. Eh? Ha? Huyu mtoto si atatuonyesha vituko? Ako 14 sahi. Hajafika hata 18. Na akifika hiyo 15, 16, 17. Hey. Hebu Kanyari, hizo kesi ziharakishe, uchukua watoto wako. Chukua watoto wako ishi nao. Haribikange ukiwa na wao pale. Eh? Yes. Ndio at least hata Betty, hey, unajua hey, mambo ni mingi huku. Yaani huku ni kurushania maneno. Mara Shiru ndo huyo anarusha zake, na huyu Kanyari anarusha zake. We, ati Tash utaachilia watoto ama tutoboe siri? Na hizi siri gani ya watu wataki kusema? Yaani wako na masiri zenye wameweka. Huh? Anyways, mi sitaongea sana, but guys, finally inaonekana sasa ni kama Kanyari anaenda kupata watoto wake, na hiyo ndio maombi yetu kwa wale wenye tulishout na bado tukishout tunatusiwa na wale wanajiita sijui Team Tash sijui nini. Hey, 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 hey. Watoto wakae na baba yao. Huyo mwanaume mwenye mnashinda kusema yeye ndio watoto wanapenda, hakuna kitu anafanyanga kwa ile nyumba. Kwani yeye hata onangi aibu akilishwa? Hata karibu hata anza kununuliwa tu hata ngova jamani. Anza kununuliwa boxer. Karibu tu anza kununuliwa hata boxer. Huyo ni mwanaume aina gani? Na mko hapa mkisema oh, watoto wakae na Tash, Team Tash forever, Team Tash forever. Eh?
Hey, it's just a matter of time, eh? Tunaangalilia letu ni kutuma tu jicho, kutuma tu jicho tukingoja kitu chenye kita happen. So that is it. Let's meet on our next video. Yeah, so bye bye.